Mapema hii leo akizungumza na wanahabari, Wakili Boniface Mwabukusi ambaye ameambatana na kada wa Chadema Mpaluka Nyagali, halikadhalika mwenyekiti mstaafu wa NCCR Mageuzi James Mbatia, wote kwa pamoja wamezungumzia kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiwakabili, lakini kubwa zaidi ni Boniface Mwabukusi kuelezea msimamo wao wa kukataa kuendelea kuripoti jeshi la polisi, ambapo kila baada ya siku 7 wanatakiwa kufika hapo, lakini sababu kubwa anasema ni kwamba tu hajui kosa ambalo anashtakiwa ambalo linamfanya yeye aendelee kuripoti polisi. Hivi ameona kama polisi wanaona haja ya kutaka kuendelea kumshikilia ama kuhitaji mambo yote kutoka kwake, basi wapeleke shauri lake mahakamani ambako anaamini haki itatendeka.
Hilo mimi nilieleze bayana kwamba nilipewa hayo masharti, niliyakataa siku ya kwanza, wakatuzuia tusionane na wadhamini wala mawakili wetu, wakaongea nao kimya kimya, wakatupa dhamana kimya kimya. Tunasimuliwa huko nyumbani, umepumzika ndio unasimuliwa masharti, na nikawaambia wadhamini nimekataa, na leo asubuhi nimemwambia RCO nimekataa. Kama kuna tuhuma nipelekwe mahakamani. Ndugu wanahabari, toka ninyang'anywe vyombo vyangu vya kufanyia kazi, vyombo vyangu vya mawasiliano, sijui ninakosa gani.
Tunahitaji hekima ya kimungu ili tuweze tukaziratibu hoja zote hizi kwa pamoja, ili tutoke hapa tulipofika. Tusikamiane, hekima ya kimungu. Tuwe na watu wazee wenye hekima, wapo ndani ya taifa hili, wako vijana wenye hekima. Tujadili tutoke hapa tulipo. Tusiache tena chonde chonde, nasisitiza chonde chonde. Hapa lipofikia sasa tuzungumze. Kuna mtu mwingine hataki kusikiliza kabisa, hataki kufanya nini? Reaction inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini tukitoka hapa na hoja zetu kubwa au ombi langu kubwa jingine, tusijadili watu, tujadili mifumo. Je, mifumo yetu iko sawa sawa? Na ile mifumo ambayo haiko sawa sawa inazalisha mambo haya, basi tujue kwamba taifa letu haliko hai, na uhai wa taifa lolote unategemea katiba mpya. Lakini unaweza kuwa na katiba mpya isiwe na ukatiba. Hata katiba tulionayo sasa hivi tuishi ukatiba. Katiba tulionayo sasa hivi tuishi ukatiba.
Katika hatua nyingine, Mwabukusi ameelezea kuhusiana na wateja wake kuendelea na mchakato wa kukata rufaa katika mahakama ya rufani kuhusu shtaka lao la kupinga uendelezwaji wa bandari dhidi ya kampuni ya DP World ya Dubai. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.